Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wameungana na watu wengine katika kumpongeza Rais Barack Obama kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine tena kuliongoza taifa la Marekani kwa kipindi cha miaka 4 baada ya kumshinda mpinzani wake Seneta Mitt Romney. Kutokana na ushindi wa Obama, wanasiasa nchini Tanzania wametakiwa kujifunza busara za kidemokrasia zilizojitokeza katika mchakato mzima wa uchaguzi nchini Marekani.
Cha kujifunza kwa Marekani ni kwamba uongozi wowote ule lazima uwe na matakwa ya wananchi, uwe na ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwamba wananchi lazima wawe na ridhaa yao katika kuchagua viongozi wao. Ridhaa ya wananchi ndio itakayofanya kiongozi awe katika ushindi ambao kama Marekani.
Ningependa kushauri serikali ambayo ndio hii inakaribia kumalizia muda wake kwamba wajitahidi wa solve hivyo vitu, na wanasiasa wengine ambao wanajua pia wao ni chanzo cha hivyo vitu wapunguze, kwa sababu siasa sio mambo ya kuongea majukwani au kutengenezea watu nguo ama kupenda labda kuwa convince watu kitu fulani. Wa convince watu sio kwa maneno, wa convince watu kutumia nani practice zaidi.
Kwa upande wa Tanzania, viongozi ningependa wajifunze labda kwa ile midahalo ambayo walikuwa wanafanya, kwa zile midahalo inaweka competition kwa viongozi wetu.
Kwa wale wapinzani waachane na ile mambo ya ushindani kwamba mtu tayari umeshashindwa, ukubali kushindwa. Na ukubali kwamba katika nchi yako lazima kuwe kuna mabadiliko, na mabadiliko hayo yanaleta mtu fulani, kwa lazima ukubali, yani kama wewe.
Barabara ya Old Bagamoyo Kinondoni jijini Dar es Salaam katika eneo la Mikocheni B imelazimika kufungwa kufuatia kutapakaa kwa maji machafu na yanayotoa harufu mbaya kufurika katika eneo hilo. Kurasa leo imetembelea eneo hilo na kukuta jitihada za kukabiliana na hali hiyo zikiendelea, huku maji hayo yakiendelea kufurika na kutoa harufu mbaya.
Huu mtaro umeziba, maji yametoka huko juu kwenye viwanda, na kawaida yake lazima yavuke kwenye culvert yaende baharini. Bahati mbaya au nini imetokea hatujui, culvert limeziba na maji yakashindwa kupita hapa, ndio maana yanapita juu ya barabara. Sisi tunachofanya hapa ni kuzibua ile culvert haya, maji yatoke hapa awe kama palivyokuwa zamani. Kwa hiyo baada ya kuzibua hapa tutajua kwamba shida ni nini. Kama culvert ni ndogo, tuweke culvert kubwa zaidi. Lakini for the time being, the way forward ni kwamba leo tuhakikishe kwamba tumepazibua na maji yanatoka. Basi.
Na ni nini tumaini lenu la kuhakikisha kwamba leo hili linafanikiwa?
Sio tumaini, lazima tufanye kazi. Unaona mitambo hapa? Umeelewa eh? Mitambo maana yake tumeleta hapa ili tufanikishe zoezi hili kwa leo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi Tigo Tanzania leo imezindua promotion inayomwezesha mteja kununua simu za Smart Ascend Y200 inayotumia mfumo wa mawasiliano wa Android. Katika promotion hiyo, mteja wa Tigo atanunua simu hiyo kwa gharama ya shilingi 175,000 na kuingia katika promotion itakayomwezesha kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo safari ya kuitembelea nchi ya China.
Wateja kila draw moja, wateja wawili watakuwa wanapata zawadi za tiketi. Kwa hiyo kuna tiketi mbili zitakuwa zinatoka kila draw.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.